Naitwa Martin Mshana. Katika kutembea hapa Sabasaba nimetembelea banda la Jatu, nimekutana na hii mfumo wa JATUtalk ambao kama una wazo lako la biashara ukishaliandika unakuja kulisajili kwao, na unapokuwa umelisajili ile wazo lako la biashara ambapo ule mpango kazi wako umeshauandika unakuja kusajili kwao. Kwa hiyo unakuwa unaweza kupata mtaji na vile vile unaweza kupata masoko ya ile biashara ambayo unaiandika. Mimi binafsi hapa ndipo naenda kuandika mpango kazi wangu wa kilimo cha papai, na nikisha ukamilisha nitakuja kusajili kwa ajili ya mambo yote mawili, mtaji na hatimaye masoko.
Kwa jina ni Malwilo Charles Washima.
Sawa, tunaibadilisha TV.
Leo nimetembelea JATUtalk hapa Sabasaba na I hope siku nyingine nitawatembelea ofisini kwao na ofisi zao ziko Posta.
Ukipigiwa simu
Yeah, na mimi nina ideas zangu nyingi nyingi ambazo nilikuwa najiuliza siku nyingi nitaziweka wapi, lakini finally nimepata sehemu ambayo ninaweza nika communicate na watu kutoka nchi yoyote na nikaa niko free kuweka idea yangu, na maybe mtu mwenye mtaji mwenzangu ambaye amenizidi kipato ana mtaji kidogo na hana ideas, akaona idea yangu akaipenda akaitumia akainvest, then tukashare profit. Kwa hiyo ni app ambayo inanipa mimi fursa ya kukwepa umaskini.
Namna hii ninavyo connect sasa hii simu
Ni kitendo cha mimi kufikiria, kuumiza kichwa, kujua na napata wazo gani.
sawa.
Kwa hiyo na wazo pia la kutaka kuinvest, lakini mtaji ndio inakuwa issue.
Baada ya hapo naendelea kutumia huduma zake kutoka YouTube,
Kwa hiyo hapo utaona kabisa nitawatembelea ofisini kwao Posta, na mimi nitaweka wazo langu, nitajiunga na Jatu app hiyo JATUtalk, and then nitainvest.
mambo yanakuwa safi kabisa.
Kwa kuwa na mashaka labda JATUtalk ni kitu gani, mtu anaweza akawa na mashaka labda wote ni matapeli kama ilivyozoeleka, watu wengine wanajianzishia apps zao ambazo hakuna uhakika. Hapana, ukiwa na wazo lako kwa JATUtalk, kuna legal kabisa, legal protection ya mtu ambaye atakuwa na idea yake na akaiweka humo. Kuna copyrights za kila kitu ambacho wewe utakuwa nacho, utaingiza mula idea yako itakuwa imelindwa. Mtu hawezi kuja tu akaichukua idea pale. Ndio maana kuna app, kuna kujiunga, kuna kujisajili vizuri kabisa kwa ajili ya kufanya maendeleo. Karibu sana, mtaji na idea vinapokutana.